Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele pale pembeni. Nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47 YouTube unatupata mbashara, na pia ukurasa wetu wa Facebook at TV47. Hujambo na karibu. Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK limetoa taarifa kuhusu mustakabali wa taifa. NCCK sasa inataka serikali kushughulikia mara moja matakwa ya madaktari ambao wamekuwa wakigoma kwa wiki 3 sasa mfululizo. Na kama Sheila Chelangat anavyotuarifu, NCCK pia inataka serikali kutoa mwafaka kuhusiana na mbolea ghushi nchini Kenya.
Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK ni la hivi karibuni kuibua hisia kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 21 leo hii. Kulingana na NCCK, kuna haja ya serikali pamoja na madaktari kuketi chini na kutoa mwafaka kuhusiana na mgomo huo ambao umewaathiri wagonjwa wengi.
This time it's not an issue of opposition or who is right or who is wrong. It's about our own who are dying in hospitals. It's about things coming back to order.
A bishop can afford to go to Aga Khan Hospital, but the grandmother who yule yuko pale mashinani cannot afford. So we want to see the president talk about it, solve this problem, let people live well in this nation.
Kadhalika, NCCK imekashifu serikali ikisema kuwa ufisadi uliokithiri ndio umesababisha ajali nyingi za barabarani.
The rate of accidents in Kenya can be measured with the rate of corruption in this country. Whether the police, the NTSA, and all the departments concerned, it's a high time. Again, we are saying the concerned people should come up with a team that all of us should be involved and deal with this mess of accidents.
Aidha, baraza hilo la NCCK limetoa wito kwa Wizara ya Kilimo kujukumika kikamilifu katika kuhakikisha kuwa wanaosambaza mbolea ghushi wanawajibishwa kisheria.
They have the accountability. They have who are the storekeepers. They have the lorries that transported. The Minister of Agriculture should not come and tell us ilikuwa ikatembea. The Minister of Agriculture would have come and told us this is what happens, and either so and so has been sacked or himself is stepped down.
Masuala hayo matatu yamekuwa tata nchini kwani yameibua hisia mseto kutoka kwa Wakenya, baraza hili sasa likitaka masuala hayo yatatuliwe mara moja. Sheila Chelangat, Runinga ya TV.